Umetoka kula ugali wa baba mwenye nyumba. Umetoka kula ugali wa baba mwenye nyumba.
Mara ya kwanza alitufunga sababu alikuwa anatufinyia taa. Umenielewa? Na tulilalamika na tukamwambia tunaondoka. Leo ameshindwa kufinya taa, tungemshtaki. Tungemshtaki. Kilichomuokoa kuachia taa. Umenielewa? Na ndio maana kipindi cha pili akaona hapa sasa 5-6 zinaelekea. Umenielewa? 5-6 zinaelekea, kapunguza mwanga au hamkuona?
Tumeona kwa namna fulani kama kuna kitu kilibadilika.
Giza giza hivi ndio kilichookoa. Vinginevyo tulikuwa tunawakunguta hawa mpaka wajute kuwepo ligi kuu. Sisi sio watu wa masiala.
Unadhani kuumia kwa Pacome kumezuia magoli yenu kuongezeka?
Kumesaidia pia. Na waliingia kwa mipango. Game tatu mfululizo Pacome Zouzoua ameamua mechi. Ameamua mechi. Sasa leo angemaliza dakika 90, unategemea nini? Kama within dakika 18. 18 akawa ameshamaliza game. Nini angefikia cha dakika 90? Unategemea ingekuwaje?
Jeraha lake linaathiri vipi maendeleo ya
Kwa sababu unajua yule ni mchezaji mkubwa. Ni mchezaji, maana mchezaji mkubwa ana maamuzi ya kikubwa. Umenielewa? Anajua kucheza mechi. Na ndio maana hii game alikuwa anaitaka kweli kweli. Washukuru ndio maana hawa ndugu zetu kumjeruhi mapema, kupunguza nguvu. Walishajua ubora wa Yanga uko sehemu gani, ni Pacome Zouzoua. Sasa tukitaka kuwini ili tuweze kupata idadi chache ya magoli ni kumuondoa Pacome Zouzoua.
Tuachane na mechi ya leo. Jana mnyama Simba amemdondosha Mwarabu. Hebu naomba ulizungumzie kidogo hilo swala kwa wewe.
Malizia kwa kusema Simba jana amevuka kwa nguvu ya mafuta ya Mwamposa. Kaigusa nusu fainali kwa mara ya kwanza kwa nguvu ya Mwamposa. Malizia.
Lakini ukisema nguvu ya Mwamposa maana yake si nguvu ya Mungu. Si kila mtu anamtegemea Mungu. Sidhani kama ni issue sana hiyo.
Sikiliza, sikiliza. Umenielewa? Si unanielewa vizuri? Umenielewa? Wanasema hivi kwamba mtu anayeombea ni mtu gani? Anayetakiwa kuombewa?
Anayetakiwa kuombewa mwenye mapepo.
Mwenye matatizo, mwenye mapepo. Simba hana mapepo? Simba hana matatizo? Miaka mingapi ameaswa kuingia nusu finali? Zaidi ya 20 na kitu. Umenielewa? Zaidi ya 20 na kitu. Baada ya nguvu ya maombi ya Mwamposa. Wako wapi? Mbona muongei?
Mimi
Umeona nguvu ya Mwamposa, na nimewaambia wasikae majumbani Jumapili, waende kanisani kwa Mwamposa wakatoe shukrani zao. Waache ujinga, vinginevyo Mwamposa atawaacha nusu fainali, wataishia hapo hapo na tutawapa jina mwaka nusu fainali.
Simba unampongeza au humpongezi?
Nimpongeze katika lipi?
Kwa kupita.
Apongezane na Coastal Union.
Tumalizane na dabi. Dabi vipi? Kipango tarehe, kauli ni ile ile.
Hatuchezi. Hatuchezi.
Bana, asante sana.
Kama alitoroka tarehe 8, kipangwa tarehe nyingine atakuja.
Shukrani kiongozi wangu.
Asante sana.